Kupitia kwa mtumishi wake Askofu Imori.
Man of God, Bishop Weston Mandota.
Pasipo kupoteza muda, nafasi hii niweze kumkaribisha askofu ili apate kuja kutupa.
Warmly welcome you to Ecclesia Believers Church Channel. Thank you for watching and God bless you. Man of God, Bishop Weston Mandota. Warmly welcome you to
Mkimaliza mtamaliza. Piga tu nyinyi kwani mimi sina shida, nyinyi simame pigeni tu. Maana mpaka mnanichanganya sasa, niwafanyeje mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awakumbuke wana wa Mungu. Nimefarijika sana sana kwenye moyo wangu kwa siku hizi mbili ambazo tumekuwa wote. Leo tunaagana mpaka wakati mwingine ambao Mungu ataturuhusu. Ujumbe wa jioni ya leo unasema kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina majira ya kwake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena jioni ya leo, uliyetupa nafasi, uliyetupa muda tena wa kuwepo mbele zako. Neno lako ni kweli, umesema wawili watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe unakuwepo katikati yao. Tunaamini ya kwamba upo katikati yetu sasa. Roho Mtakatifu, wewe tuliambiwa ya kwamba bila wewe tusitoke, na ndiyo maana upo hapa kusema na sisi. Mbariki kila mmoja aliyekuja Baba, wasitoke kama walivyokuja, watoke wamebeba kitu kutoka kwako. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mungu awakumbukie. Somo letu lipo kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ni ya 3 mstari ni wa kwanza.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Unaona, kila jambo lina majira. Ukilazimisha jambo kabla ya majira yake unapata shida. Ni kitu rahisi tu. Ukisoma Biblia na Daudi anasema umeniumba kwa namna ya ajabu. Yeye alitafakari akaenda mbali. Ukimtazama mtoto anakaa tumboni miezi mingapi? Nani anamwambia? Nani anamwambia kwamba umefikisha 9 sasa toka? Kaje kajaribu kutoka kana miezi 7 uone kitakachokapata. Alafu eti wamama hawa wanasema mtoto wangu anacheza tumboni. Ona, huwa wanacheza tumboni eh? Si mtujibu. Huwa vinacheza tumboni. Ona, akitaki kutoka kimenyamaza mule tumboni, kinapiga ngumi kule, kinatroti, alafu kinafikia muda kinalala. Kama hakipo miezi 9 ikifika tu kinajua kwamba sasa ninatoka. Ona hilo peke yake likusaidia uelewe. Vyote vilivyojifanya kimbelembele vikatoka na miezi 6, miezi 7 havikuishi. Kama kanaweza kakatoka kana miezi minane kakaishi, ona hatua katakakopitishwa. Lazima kawekwe mahali.
Kasaidiwe mpaka kaje na vinapona ponaga. Ndivyo inavyokuwa kwa mtoto wa kiroho, akitoka kabla hajakuwa akaenda kutumika. Ayayayaya. Hivyo kwa Kisukuma vinaitwa vindevile. Kindevile maana yake kimtu ambacho hakijafika. Vile tunavyoona mtoto wa kimwili ndivyo tunavyoona na mtoto wa kiroho, ndivyo tunavyozungumza. Paulo anasema nilipokuja kwenu nilikuja nimebeba maneno mazito. Anawaambia Waebrania, nilikuja nimebeba maneno mazito, lakini mmekuwa wavivu kuyasikia, maana bado mu watoto. Paulo anasema bado. Hebu tulithibitishe kwenye maandiko, ninaogopa wasije wakasema ametuambia sisi watoto. Ona kitabu kile cha Waebrania sura ya 5 mstari ni wa 11. Baba, sikia.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 11.
Sikia.
Ambaye tuna maneno mengi ya kusema katika habari zake,
Unaona, alikwenda amesheheni, na lile kanisa lilikuwa linaitwa Waebrania, manake kanisa la Mungu. Paulo akaja amesheheni mambo mazito magumu, aje awapatie. Lakini sikiliza sasa.
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Ona wale watu, sifa mojawapo ya utoto ni uvivu. Watoto wale walikuwa wavivu, walikuwa hawaji ibadani, walikuwa hawawahi ibadani, kwa hiyo wakawa ni wavivu. Paulo anawaadresi anasema mmekuwa wavivu wa kusikia. Lakini sikia, tuendelee baba.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Unaona, anasema mulipashwa sasa muwe walimu, mulipashwa sasa mfundishe watu wengine. Sasa watu wengine wanajifunza nini kwenu? Wanajifunza nini kwenu? Kwa hiyo wanajifunza uvivu, wanajifunza kuchelewa, wanajifunza. Wengine hapa tukiuliza hapa hawana Biblia, amekuja tu kama amekuja sokoni. Huyo naye ni mtu anataka kwenda mbinguni. Eti mtu anakwenda shambani hana jembe, akili zake ziko sawa kweli? Si afadhali uuze nguo zako ulizo nazo mbili tatu ununue Biblia kuliko kuvaa vizuri alafu huna Biblia. Mnisamehe, nimebakiza leo tu, kesho hamtaniona hapa, sije mkaniponda na mawe hapa. Haya, ona anaelezaje sasa? Mmekuwa wavivu wa kusikia, maana mlipaswa muwe walimu. Sasa unaona wakati wao wa kusoma ulikuwa umeshapita, walitakiwa wawe walimu. Ndio mimi sasa kila jambo lina majira. Sasa majira yao ya kufundishwa hawakutulia wafundishike wawe walimu. Walichelewa ule muda. Walipokuwa wameambiwa muda ule wautumie, waliutumia vibaya. Ehe, twende baba.
maana wakati mwingi umepita,
Ona, wakati mwingi umepita.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Ona. Eti mnahitaji mafundisho yale ya kwanza, cha, che, chi, cho, chu. A, E, I, O, U. Ndicho hicho walikuwa wanahitaji. Akawaangalia akasema sasa hawa, hayo ndiyo tuwafundishe. Sikia.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Ilibidi Paulo aende kwenye grocery anunue nyonyo, awekemo maziwa, alafu awaletee, ambie nyonyeni. Ndio wanashika namna hiyo, wanaanza kunyonya, maana yale magumu hawawezi. Na unajua chakula kigumu unapewa na samaki, hakuna mtu anakusimamia ile mifupa. We kula tu hata na mifupa ukitaka, meza tu uone macho yatakavyo kutoka. Kwa hiyo unaletewa ugali na samaki, samaki yuko hapo tena sato, we kula tu.
Utasikia mama anakuja pale anasema, jamani, muwe makini kwa sababu samaki huyu ana mifupa. Kwani hawajui? Mama hawaambii hivyo kwa sababu wanajua. Lakini watoto wake jikoni, kuna watoto wengine ambao mama mpaka ahakikishe, anahakikisha kabisa anakapatia, maana akikaachia katakula na mifupa na kataharibika. Ni yale yale. Sasa unaweza ukaona kile Paulo alikuwa anaongea hapa. Kila jambo lina majira yake. Nataka nikwambie, ukishindana na wakati, usipofanya kile Mungu anataka kwa wakati huo, hutakifanya tena, maana wakati wake umepita. Na ukijidanganya kufanya kitu ambacho wakati wake bado, utaumia. Utaumia kwa sababu huwezi. Unaweza ukajifikiria kwamba unaweza, lakini huwezi. Wakati wako unakuwa bado. Nisikilize kwa makini. Jana niliishia njiani habari ya fedha. Fedha ilitakiwa tupate muda mzuri wa kuelekezwa fedha ni nini. Unajua fedha, hatukufundishwa fedha ni nini. Watoto wetu kama hawa au nao waona, hawajawahi kufundishwa uzuri wa fedha na ubaya wa fedha. Ila wao wanajua akipata fedha ananyoosha kwenda dukani. Hajui kitu kingine zaidi ya hapo. Ukisoma Biblia inasema kama vile samaki anavyokamatwa kwenye nyavu, hivyo ndivyo mwanadamu naye anavyokamatwa. Kwa hiyo shetani anatumia fedha kukamata watu, na anawakamata kweli kweli. Ndiyo maana Mungu yuko makini sana kwa habari ya watoto wake wanavyopishana na pesa, pesa zinavyokuja kwao. Mungu yuko makini kweli kweli, hata ruhusu pesa ikuharibu mpaka akufundishe. Jana niligusia, mpaka akufundishe uhitimu. Ukishahitimu hapo ndipo anaweza akarelease fedha zikaja kwako. Nitakupa mifano michache iweze kukusaidia. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Nitakupa mfano. Wafalme wa Pili sura ni ya 5, tunaanzia 20.
Wafalme wa Pili sura 5 kuanzia mstari wa 20.
Ndio.
Lakini Gehazi mtumishi wa Eliya,
Lakini Gehazi mtumishi wa nani?
wa Elisha, samahani, Elisha
Wa Elisha. Tuendelee.
mtu wa Mungu
Elisha, ona, Gehazi mtumishi wa nani?
Elisha
Elisha mtu wa nani?
mtu wa Mungu,
Gehazi alikuwa mtu wa nani?
mtumishi wa Elisha,
Unaona tofauti? Soma vizuri. Gehazi mtumishi wa nani?
Elisha
Wa Elisha. Elisha alikuwa mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Ona tofauti. Sasa Gehazi naye angeinuka akasema hata mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Ona tofauti. Na hapo ndipo wengi wamekosea. Wakishajazwa roho wanasema sasa basi tumejazwa roho, mimi sasa ni basi. Mwingine hata roho aliyojazwa ukimsikia hata anavyonena kwa lugha, mpaka hata kama hujui kutafsiri unasema lakini sio hivyo. Mtu ananena eti shagara bagara shagara bagara shagara bagara shagara bagara shagara bagara. Ah, jamani, hata kama kweli ni lugha, ni shagara bagara kweli. Mtu ananena eti shambarakatani shambarakatani shambarakatani. Jamani, hata kama ni lugha kweli, ni hivyo kweli?
Shabarakatani.
Hapana, liko tatizo. Ingawaje unaponena kwa lugha sisi hatujui unanena nini, lakini sio shagara bagara.
Sasa unaweza ukaona Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu, Gehazi alikuwa mtumishi wa nani?
Wa Elisha.
Wa Elisha. Sasa ona, alikuwa shuleni. Twende sasa. Twende baba.
Tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta, kama Bwana aishivyo. Mimi nimemfuata mbio, nipokee kitu kwake.
Mimi nitamfuata mbio.
Nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu mwingine, mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, akashuka garini amlaki. Akisema, je, ni amani? Akasema, amani bwana wangu, amenituma kusema, tazama sasa hivi wamemjia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, akavitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani. Akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya wanawake Elisha, akamwambia, watoka wapi? Gehazi akasema, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki?
Tulia hapo baba kidogo. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa. Wakati Naamani mkoma amekuja Israeli, mtumishi wa Mungu Elisha akamuelekeza atafanyaje apone. Akamwambia nenda kajichovi mara 7. Ukishamaliza kujichovya utakuwa umepona. Naamani akabishibishi kidogo, ukipata muda utasoma. Lakini watu wakamshauri, watu wake wakamshauri kwamba kubali tu, maana kuna gharama gani? Maana hulipi chochote. Akakubali, akaenda akajichovya mara 7. Anatumbukia anainuka, anatumbukia anainuka mpaka mara 7 akapona. Alipopona akabeba sadaka alizokuwa nazo, dhahabu alizokuwa nazo, akaja ampatie Elisha mtumishi wa nani? Wa Mungu. Akaja ampatie. Mtumishi wa Mungu akakataa, akasema nikipokea hizi itaonekana amenunua, hatuwezi tukauza. Kwa hiyo mwambie tu aende. Sasa anayeshughulika ni Gehazi, mtumishi wa nani?
Wa Elisha
Wa Elisha. Sasa alipaswa kuona kile Elisha anafanya, lakini akaona Elisha ni wahovyo, haelewi chochote. Kama amekataa pesa, sasa huyu mzee anakataa pesa, anafikiri tunaishije sisi? Maisha haya magumu tunaishije? Wazee hawa nao bwana. Ona. Kwa hiyo Gehazi akataimu, akasubiri wameenda kidogo. Gehazi akakohoa pale, mkohoa mrefu, taarifa kwamba anataka atoke mara moja, amfate Naamani akachukue zile mali ambazo Elisha amefanyaje?
amekataa.
Amezikataa. Sasa Gehazi yuko kwenye mafundisho chini ya Elisha. Kwa hiyo alipokimbia, Naamani alipomuona akashtuka, akamuuliza ni salama? Akamwambia hakuna shida, lakini kule nyumbani kuna wageni. Baba yangu Elisha amenituma, kuna wageni kule, unipatie maneno hayo, mali hizo. Huo ni uongo. Elisha hajamtuma. Elisha yuko ofisini amejikalia. Naamani amekohoa mara moja. Bwana asifiwe sana. Ili Elisha ajue ya kwamba yuko hapo mlangoni. Kwa hiyo alipomaliza kubeba, na yeye alikuwa na watu, na yeye alikuwa na watumishi pia. Gehazi alikuwa na watumishi wawili.
Kwa hiyo akawatwika ile mali, wakarudi mbio. Akaja akawanyang'anya, akasema tuzike, akazika mahali akaficha, atarudi baadaye. Akanyosha mpaka kwa Elisha. Akasimama mbele ya Elisha. Elisha akamuuliza swali, unatoka wapi? Yeye anasema mtumwa wako hajaenda mahali. Yaani ni uongo uliokomaa. Yaani kuna watu kusema uongo wao hawaoni kama ni tatizo. Ni kitu cha kawaida tu. Ulimi unasema tu, unabuagiza. Biblia kuna mahali imeandika, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi. Kwa hiyo ukumbuke kwamba ulimi wako chochote unachokisema unaandika. Ulimi wako unaandika. Hakitakaa kifutika. Ona sasa kilichotokea. Ndipo sasa Elisha anamuuliza swali. Sikiliza kulingana na somo letu. Baba, twende sasa.
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha?
Ona. Je, ona swali la kwanza. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Kumbe tunapomtumikia Mungu kuna wakati
Wa kupokea fedha
wa kupokea fedha. Kama utapokea fedha wakati wako wa kupokea fedha haujafika au hujahitimu, hutapona. Huwezi kupona. Nilisema jana neno moja, nikasema utajiri bila maandalizi ni maangamizi. Narudia tena, utajiri bila maandalizi ni maangamizi, na wengi wameangamia. Sasa hapo Elisha anamuuliza Gehazi, huu ndio wakati wako wa kupokea pesa? Ona sasa.
na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu.
Ona.
Na
Huu ndio wakati wako wa kupokea mavazi, mashamba ya mizeituni. Huu ndio wakati. Nani alikufundisha kwamba huu ndio wakati? Maana alikuwa chini ya Elisha akifundishwa, lakini akafikiri anajua. Ngoja niwaambie kitu ambacho kinaua wengi na ambacho kitaua wengi wana wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 8, tutarudi pale baba, hatujamaliza hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari ni wa 2. Sikia, hiki ndicho kimeua hata watumishi wengi.
Wakorinto wa kwanza sura 8 mstari wa 2.
8:2.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua.
Nikuombe kwa upendo wa Roho wa Mungu, usije ukakaa hata siku moja ukaassume ya kwamba unajua. Hata ungekaa miaka mingapi. Nilisema juzi hapa nina miaka zaidi ya 40 na, lakini bado nasema sijui. Bado nasema natamani kufundishwa. Natamani kufundishwa. Wengi walipofika hapo, hata Mungu aliposema nao hawakutaka kusikia tena. Nikupe mfano mmoja. Kitabu cha Isaya 30 mstari wa 21. Ngoja nikupe mfano mmoja.
Isaya
30 mstari ni wa 21. Sikia.
30 mstari wa 21.
Napendaga kufundisha kwa mifano. Naomba nitoe mifano kwa wachungaji wangu hawa. Mnisamee tu baba zangu, muinuke nitolee mifano kwenu. Muje wawili. Tusomee baba.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako.
Haya, ona. Huyu ni mchungaji. Huyu ni mshirika. Tunakwenda sawa sawa? Sasa sikia mstari huo.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Sasa hii sauti inatokea nyuma wapi? Hii sauti ambayo mtasikia sauti nyuma yenu. Sasa kumbuka, huyu ni mzee, I mean huyu ni mchungaji, huyu ni Mzee wa kanisa, huyu ni shemasi, huyu sijui ni nani. Sasa Biblia inasema mutasikia sauti nyuma ikisema njia ni hii, ifuateni, mnapokuwa mmekwenda kulia au kushoto. Sasa inatokea nyuma wapi? Unaona vichwa vyenu.
Mchungaji yuko mbele.
Mchungaji yuko hapa, sasa inatokeaje nyuma ya mchungaji? Kwani anakwenda kinyume nyume? Maana ukinijibu kwamba inatokea kwa mchungaji na mchungaji ndiyo huyu. Sasa sauti inatoka nyuma, inatokea wapi sasa? Unajua kuelewa kwenu ni kugumu. Sasa huyu akiwa mbele huko tu kama pembe la kifaru, akakaa tu kama pembe la kifaru. Nataka nikwambie hata sauti ikitoka huku nyuma hatasikia, wala hataitii, wala hataelewa. Mtu atabaki tu kuwa mtu. Naomba nikusaidie hii uelewe. Kuna watu wengi walipotea, na walipopotea hawakusaidika. Hawakusaidika tena kwa sababu walifikiri wanajua. Ukikaa ufike mahali ufikiri kwamba unajua, umekwisha.
Amen.
Umejua nini? Niliwapa maandiko jana nikawaambia neno moja, nikawatamkia vizuri kwamba Biblia ina mistari 31,173. Sasa ukisema ninajua, mingapi sasa unayoijua? Haya, ukisema mimi ninajua Yeremia 33:3, utaifanyaje? Sikiliza. Yeremia 33:3 utaifanyaje?
Yeremia 33 na mstari ule wa 3. Niite
Mungu anasema niite,
nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa
mimi nitakuitikia, nikuonyeshe mambo makubwa magumu usiyoyajua wewe.
magumu usiyoyajua.
Hili neno liko hivyo hivyo mpaka tutakapokwenda mbinguni, kwamba kila ukiamuka unasema Mungu nijulishe mambo makubwa, nijulishe mambo magumu yale nisiyoyajua mie. Ukisimama na kila siku Mungu atakuonyesha mambo mapya magumu, mapya magumu mpaka unakwenda mbinguni. Ndio maana anasema utasikia sauti nyuma. Mnaweza mkarudi. Unaona kilichopoteza watu. Mfalme Daudi wakati amekaa ofisini, wazo likaja ndani yake kwamba nataka nihesabu watu. Akaita Yoab, akamwambia Yoab, nenda nihesabie watu. Lakini Yoab akaona hii kitu sio yenyewe. Yoab ni askari, Daudi ni mfalme. Akasema nenda nihesabie watu. Yoabu akasema, bwana wangu, kwani hawa watu wote si ni wa kwako? Kwa nini neno hilo linakujia kwamba tuhesabu watu? Daudi akasema nenda nihesabie watu. Akaondoka kwenda kuhesabu watu. Yoabu akaondoka, lakini ona matokeo. Mungu alikasirika na akapiga taifa kweli kweli. Piga mpaka Daudi analia. Daudi anasema mimi ndio nimekosea. Hawa kondoo wamekosa nini Mungu? Wahurumie tu, mimi ndio nimekosea. Usije ukakaa hata siku moja ukaassume ya kwamba unajua. Hiyo ndio imeua watumishi wengi. Hawako tayari kusikiliza kwamba sauti itatokea nyuma ikisema njia ni hii hapa, ifuateni utakapokuwa umepitiliza, utakapokuwa umekosea. Najua nawapa mambo mapya, lakini Mungu atusaidie. Sasa unaona Gehazi, Elisha anamuuliza. Turudi baba kwa Gehazi. Sikiliza anavyomuuliza.
Tunarudi Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na mstari ule.
Uliishia mstari gani? Anasema huu ndio wakati wa kupokea fedha.
Ndio. Huu ndio wakati wa kupokea fedha
Huu ndio wakati wa kupokea fedha
na kupokea mavazi
na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi.
na mashamba mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi.
Unaona, kumbe kila jambo lina majira yake. Unasubiria, unapata muda wa kusubiria. Watu wana tabia moja ya kujifananisha na mtu. Yaani ukiona mtu mwingine unasema, huyu yeye ameanza kazi ana muda mchache namna hii, ana watu wengi namna hii, sasa tutafanya hiyo. Ndio watu wanakwendaga kwa waganga. Mtu anakwenda mganga amsaidie. Nilikuwa hapo Dar es Salaam kipindi kile cha nyuma, akaja kijana mmoja nyumbani kwangu, mchungaji. Mzee yupo, Akaja akaniambia, baba, nina shida, nimetenda dhambi ambayo natubu haitubiki. Nikamuuliza, kuna dhambi isiyotubika? Ninajua dhambi moja ambayo haitubiki ni kukufuru roho. Na kama umekufuru roho, mimi sina msaada kwako. Niambie dhambi gani umetenda. Akasema, baba, kuna mtu alikuja akaniambia hivi. Anasema, mchungaji, unakaa Dar es Salaam hii, alafu una watu hawa 50 peke yake. Wewe huwezi kufanikiwa kabisa. Sasa akamuuliza, sasa ninafanyaje? Akasema, twende nikupeleke mahali. Kuna mahali nikupeleke. Mchungaji akamwambia, kuna mahali pa kupelekwa? Sina shida, twende unipeleke. Akaambia Jumanne. Wakavalia vizuri wakaenda, sio mbali, Kijitonyama hapo. Wanaingia ndani, wanakuta dada mmoja amekaa reception, anawapokea, mareverend karibuni, watumishi wa Mungu karibuni. Wakakaa. Akamtambulisha, akasema, dada, huyu mchungaji nimemleta, ana shida. Una shida gani? Nataka pesa. Akaambiwa pesa zina watu, na ukitaka tutakuletea watu, watu ndio watakuja na pesa. Uko tayari? Akasema niko tayari, niko tayari. Dada yule akavuta draw, akamuonjesha 250,000. Mchungaji akatoka pale 250,000. Ni ndogo hizo. Kwani mmekuwaje? Akatoka akaenda nyumbani, akaambiwa urudi Alhamisi. Alhamisi tena uje mwenyewe, hakuna shida. Sasa amekuwa mwenyeji. Alhamisi akaamka akaenda hodi, yule dada akampokea, akamwambia karibu sana. Sasa pita mlango huo hapo, kulikuwa na mlango, pitia hapo. Akafungua ule mlango akapita, akakuta jamaa amekaa kwenye kiti, kuna air condition inapuliza. Jamaa akaambiwa karibu sana, karibu sana, karibu sana, habari zako tumezipata, lakini kuna mitihani, lazima ufanye mitihani mitatu. Uko tayari? Akasema mimi niko tayari. Unaweza ukaanza leo? Akasema niko tayari. Dada mmoja akaitwa kutoka chumba kingine, akaambiwa njoo na gilasi. Wewe usije ukaona watu wanakuwa wakali kwenye hela zao, wamezipata kwa mbinde. Akatoka dada yule akaja na glasi. Glasi ile ina usaha wa nini? Naomba usiniulize. Alipoingia pale kwenye chumba kile, chumba kikaharibika kabisa. Akaambiwa, mchungaji, kazi hiyo chukua unywe. Mchungaji akainuka akasema, lakini ninachotaka ni hela. Potelea mbali. Anasema nikashika pua, nikashika ile glasi, anasema nikabugia. Anasema karibu nusu ilirudi, nikatapika, nyingine nikameza. Akampigia makofi, anamwambia Congratulations. Safi sana. Mchungaji akarudi akakaa, baadaye akamwambia sasa urudi Jumanne kwenye mtihani wa pili. Huo ni mtihani wa kwanza, umefaulu. Akavuta draw, akampa tena 250,000. Akatoka akaenda. Akangoja Jumanne. Jumanne akaja. Jumanne alipokuja yule jamaa anampokea, anamwambia sasa mtihani wa pili ni huu. Uje wiki ijayo tutakupa tiketi. Tiketi tutakayokupa tutakupandisha basi hapa. Litakuwa linakwenda Kampala. Lakini uwe na taarifa. Tutakupa mafundisho utakachosema, utakachofanya, halafu litaanguka. Ukitoka huko utatokamo wewe uje hapa. Huo ni mtihani wa pili. Niambie sasa. Anasema baba, nikatetemeka, nikaogopa. Nikakumbuka kwamba Kaini aliua mtoto mmoja tu Habili, damu ikamwagika. Sasa leo niende nipige chini basi. Wamama wamo wana mimba, wazee wamo, vijana wamo, watoto wamo. Halafu wafe, halafu nirudi. Akasema hiyo imenishinda, labda mnibadilishie. Akasema sisi hatutungi mitihani, wako wazee ndio wanatunga mitihani. Maana yake mapepo ndio yanatunga ile mitihani. Msizurure zurure tu, mnavamia vamia tu. Unatoka hapo unakwenda unakuta kanisa limeruka limechangamuka, wamekaa, eti na wewe unaingia, hata mtu humjui, unaingia na wewe unabandika, na wewe unaanza, unamaliza, unajua anakotokea huyo. Mlivyo na tabia mbaya. Wengine hamukai kanisani kwenu, wengine ni watalii wa kujitolea. Unamuuliza mtu ulikuwa wapi? Jumapili kuna rafiki yangu aliniambia nimtembelee. Wewe ni shemasi wa kujitolea. Unaamka asubuhi unasema leo Ubungo. Kichwa kama kibovu huyo. Gi, gi, gi. Unafika Ubungo unabandika. Mhubiri anakuja anasema come on, muje hapa niweke mikono. Mnapeleka vichwa. Mtawekewa mikono vichwani mpaka mtaota upara. Unatoka nyumbani kwenu, unaamuka tu asubuhi kichwa kinakutuma. Wanakuuliza ulikuwa wapi dada? Nilikuwa Temeke. Jamani, mkaguzi wa makanisa kakutuma nani? Kakutuma nani? Halafu wengine waongo. Sasa Bwana asifiwe, amen. Kule tunakosali wamewasalimu kweli. Kumbe hata hakakuaga. Eti wamewasalimu kweli kweli. Viongo. Eti ninatembea unajua pale, lakini pale hakuna upako. Wewe ndio unaugawa. Aliyekwambia hakuna upako ni nani? Wewe ndio unaugawa. Kaeni utulie. Acheni kuhangaika. Wako watu wengine hata hujui wanatoka wapi wala wanaenda wapi. Mchungaji mmoja nilikuwa Kenya na hubiri. Nilipotangaza jamani, kuna wanatangaza kwamba jamani watu waje watoe sadaka kusindikiza injili. Tena eti wanaisindikiza injili, hawaipeleki injili, wanaisindikiza. Hayo nayo ni matatizo. Unaisindikiza mpaka wapi? Mpaka Ubungo. Alafu nani aianzie hapo tena? Acheni michezo hiyo. Mchungaji wake alikuwepo. Yule mtu akatoa hela imejaa bahasha imeshiba. Mchungaji wake alipiga yowe. Anasema hili shirika kanisani halileti hela, huku ndiko linakuja kuweka. Alikuwa mkali kweli kweli. Maana mambo mengine yanauma. Nilienda Zanzibar hapa, nimemaliza mkutano, mtu mmoja ananiletea suti. Anasema baba, suti nimekuletea. Nikamuuliza, umewahi kununulia mchungaji wako suti? Akasema hapana. Nikamwambia mnafiki mkubwa, mpelekee mchungaji wako kwanza.
Unaninunulia suti mimi, umeniona napita hapa unaninunulia suti. Nimekufanyia kitu gani? Mtu ameng'ang'ana na wewe miaka yote, wengine mmetolewa pepo. Mtu anakutoa pepo mpaka akienda hadi chakula. Unatapika mimate mirefu. Mtu akienda ameshiba, ananawa mara tatu tatu. Alafu unakuja unajikalia hapo, hata hakuna kitu unafanya. Akija mgeni ndio unarukaruka unasema mimi sasa nimeona nimbariki mgeni. Mbariki mgeni. Wewe unajua anakotoka. Wewe unajua anakoenda. Acheni misisimuko. Kaa utulie. Kila jambo lina majira yake. Mungu awasaidie. Kijana yule analia, anasema sasa nitafanyaje? Anasema sasa dhambi hii niliyoifanya, kila ninapojaribu kuhubiri, hata ninapokaribishwa kuja madhabahuni, nasikia sauti inaniambia, nilikupa watoto wangu ukawaacha, ukaenda kutafuta hirizi. Imebaki kwenye moyo wangu, ndiyo inanitesa hii. Najiuliza, niliwaachaje watoto hawa waliokuwa waaminifu kwa fedha zao, kwa sadaka zao, nikawaacha nikaenda kutafuta hirizi. Gehazi akaulizwa, huu ndio wakati wa kupata pesa? Tusikie baba.
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Huyo ni mtu aliyekuwa anajifunza kumtumikia Mungu, anajifunza akiwa chini ya Elisha. Hicho ndicho Elisha alimzawadia. Elisha alijisikia vibaya. Usije ukafanya watumishi wa Mungu ambao unatumika chini yao wakajisikia vibaya. Maana kuna wakati wanakutumaini, kuna wakati wanakutegemea, kuna wakati wanaamini kwamba mko wote, lakini kumbe hampo pamoja. Na kinachokuja kutokea kinaumiza moyo wa mtumishi. Wengine amelia usiku kucha akilitaja jina lako, akilia kwa Mungu. Mungu mkumbuke. Na Mungu akiangalia, hata kama kulikuwa na mapigo, Mungu ana wevu kwa sababu ya kilio chake. Lakini wewe huoni, wewe huelewi. Wengine wapo kwenye Biblia, tukisoma utaona Paulo analalamika. Anasema huyo aliniacha, hakujisikia vizuri. Ona huyo kile alifanya, analalamika. Leo ukiondoka hapa, mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa naye kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu, atakusemaje? Ni nini atakisema huku nyuma? Maana kuna watu wengine wanarubuniwa. Kuna watu wengine shetani anakuja anakutoa mahali pako, mahali ambapo ulitakiwa kukaa, shetani anakuja anakutoa na anafanikiwa kukutoa. Mungu atusaidie. Hakuna mtu anayeomba kwamba Mungu nataka baba yangu awe yule. Yupo. Yuko mtu hapa aliyemuomba Mungu huyu aliye baba yako awe baba yako? Yupo. Kama yupo ainuke tumutuze. Kwamba alienda kwa Mungu akamwambia mimi nataka baba yangu awe yule. Hata kama ni kilema ni baba yako. Hata kama ni kipofu ni baba yako. Baba atabaki kuwa baba tu. Na hili nataka niliseme vizuri. Kitabu cha Mhubiri sura Malaki 4 baba yangu. Malaki 4:6. Nataka niweke hii vizuri. Malaki 4 mstari wa 6.
Kitabu cha Malaki sura 4 na mstari ule Wa 6. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
Atageuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
nisije nikaipiga dunia kwa laana. Sasa niulize swali, mioyo hii ya watoto inaelekea kwa kina baba, inatokea wapi? Nijibuni, inatokea wapi? Mnijibu, wamama mpo? Mioyo hii ya watoto iwaelekee baba zao, ikitokea wapi? Niwape jibu, kwa maana kwamba hamjui. Haya, sema ikitokea jikoni. Mioyo ya watoto irudi kwa baba zao, ikitokea kwa wamama. Wamama wengi wamevuta watoto wao, wamewaandamia. Wamama wengi wanasema maovu ya baba zao, ya waume zao, na watoto wanashika. Watoto wanachukia baba. Watoto wakishachukia baba, mwenye baraka za wewe mtoto ni baba yako. Unaweza ukaniambia, kwa nini iwe namna hiyo? Nisikilize. Wakati yule mzee anamwambia Esau, nenda winda niletee nikubariki.
Church channel. Thank you for
Nenda winda niletee nikubariki. Mama akasikia. Mama akamwambia Yakobo, ingia jikoni kule, tengeneza chakula ulete baba yako akubariki. Mbona mama asiseme wewe acha tu baba mbariki Esau, mimi wacha nikubariki hapa?
watching, and God bless you.
Yule mama alikuwa na akili, alielewa kwamba hana baraka hapa. Lakini wamama wengi hawajui hilo. Mama anafungulia tu, baba yenu huyu, unajua bibi, baba yenu huyu. Baba, nataka nikwambie, tangu leo ninaamuru vinywa vifungwe. Wewe kumbuka mzee mmoja anaitwa Nuhu. Alikaa Nuhu akakaa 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 akakaa, amekaa kwenye safina kweli kale kazee, muda umeenda. Alafu kakatoka kwenye safina, kakanyosha miguu mwenzangu. Kakakuta mahali banda hivi mtu anauza sijui busaa, sijui ilikuwa gongo, sijui ilikuwa ni nini. Yule mzee akaenda akakaa akaagiza, we ana kiu, akapiga, akaomba tena akapiga, akaomba tena akapiga, blanketi ikadondoka, akabaki amekaa pale uchi tu. Mtoto wake mdogo alipofika akakuta baba yuko uchi. Ona. Njoni muone kazee kalivyokaa. Lakini wale wawili wakasema, wewe ni nini? Akasema baba yuko uchi huko. Wale wawili wakatanda nguo, wakaenda kinyume nyume, pole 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 pole, wakamfunika baba yao. Sasa ona, baba alipo ile pombe ilipoisha, ndio wakamwambia mtoto wako alikuwa hapa anakenua, alikuwa anakuangalia uchi wako. Nini alimwambia? Nini alimwambia? Kama hatutaweka mambo haya vizuri, utakuja kufika umechoka, na utakuja kufika ushangae kwamba nilifanya nini. Maana kuna wamama wamevuta watoto, watoto wamewaandamia kabisa. Watoto wanamheshimu mama 100 kwa 100, lakini baba hapana. Na wababa wengi wamekufa, wamefia hapo. Hakuna mtu wa kuwasemea, hayupo. Na chakula kinadanganya jikoni.
Mtoto wanakaa jikoni na mama yao. Matoto ya kiume msikae jikoni. Toto linakaa jikoni la kiume linasema, unajua mimi najuaga kusonga ugali. Unataka kumsongea nani sasa? Acheni ujinga. Mnakaa jikoni na mama zenu, wanawaambia nini? Mama zenu wanawaambia nini jikoni? Ukitoka pale huna muda hata na baba. Hata kama baba ana la kusema, huna. Huna muda wa kukaa naye. Mungu anamwambia Ibrahimu, amka, chukua huyu mtoto, nenda kachinje. Ibrahimu amesikia sauti. Ibrahimu anamwambia, mwanangu njoo twende. Ana na wale mabaunza wanatembea naye. Wala hamwambii Sara, nimeambiwa niende nikachinje mtoto, kingeumana. Ibrahimu alijua, akafunga kamba tu hapa, akasema potelea mbali. Twende mwanangu. Mtoto akatii. Mtoto akafata baba na mabaunza. Ibrahim akajua nikienda kule mabaunza watanisumbua hawa. Akawaambia subirini hapa, niende juu nimalize ibada alafu nitashuka. Ibrahimu anafika, wala hatani, hana utani, anashika yule mtoto. Kuna mambo mengine wa mama hamuyawezi, si wadanganyi, hamuyawezi. Niwaambie ukweli. Wewe mtu anayeshinda, kwa nini nyoka hakwenda kwa Adamu? Nyoka asingemuweza Adamu hata kidogo. Nyoka aliangalia akaona lile jamaa ile, mimi siliwezi, akapita kwa kamama. Na akaenda kwa kamama anakaambia eti Mungu wenu amesema hivi, eti kamama kanajifanya kwamba kanajua. Mungu. Nyoka akamwambia sikia, fanya hivi na hivi. Wanaume mnisiogopa mtu anayeongea na nyoka wakaelewana. Ogopa sana. Wewe ucheze na mtu anaongea na nyoka wanaelewana. Alafu wewe wapendwa mpo. Wakaelewana kabisa. Na nyoka angekuja kwa Adamu, Adamu hakuna utani. Nisikilize. Ni kweli maandiko yanasema waheshimu baba yako na mama yako, lakini kwa lipi? Usiishie hapo tu, wana wa Mungu. Waheshimu baba na mama, ndio, kwa lipi? Usiishie hapo. Ona, amekaa hapa Lutu, amekaa hapa mke wa Lutu, amekaa hapa watoto wa Lutu. Malaika akawaambia, mkiondoka hapa msisimame na wala msigeuke nyuma. Amewafundisha na wakaanza kwenda. Pale ndipo wangeinuka hata nyimbo waanze, tusisimame tusigeuke nyuma, tusisimame tusigeuke nyuma. Wangeimba hivyo, yule mama angepona. Lakini leo hata nyimbo za leo ukizisikiliza, nilialikwa mahali kuhubiri, kanisa likainuka kuimba kwaya, akipita kushoto tutapita kulia, akipita kwa juu tutapita kwa chini. Walipomaliza mchungaji wao anasema, rudia tena, wimbo mzuri sana. Nikawauliza, jamani, hii safari ya mbinguni ni ya vita, halafu leo unasema wakipita kwa juu nyinyi mnapita kwa chini. Kwa hiyo ni ya kuchenga. Ukimuona shetani anatokea kulia, wewe unapita kushoto. Wacha niwaambie, walipoinuka wanaondoka, yule mama akageuka nyuma. Na aligeuka nyuma, baba anatazama mbele, watoto wako pale. Kwa nini wasifate mama? Leo zingekuwa nguzo za chumvi tatu.
Lakini walikaza mwendo wakafata baba. Sio anasema unajua sasa huyu ni mama yangu, lazima tuawe mama yangu. Kwa hiyo wangegeuka ni mama yangu. Leo yangekuwa manguzo ya chumvi matatu. Mimi nimefika nikaliona mama yu, nikamuona yule mama. Someni Biblia. Waheshimu baba na mama. Nakubali, lakini kwa lipi? Katika safari Musa akafika mahala, jamaa mmoja anaitwa nani watumishi? Kora. Kora akainuka kinyume cha Musa. Akasema, Musa, tumechoka sisi. Mafundisho yako tumechoka. Musa akabembeleza. Kora, njoo tuelewane. Kora akasema hatuji. Mungu akaingilia kati, ardhi ikatitia. Kora akaenda. Biblia inasema watoto wa Kora hawakuangamia. Sio tu heshimu baba na mama, kwa lipi? Kama akienda kinyume na Biblia utamuheshimuje? Ndiyo maana Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo. Kila jambo lina majira yake. Mungu akamwambia Elia, nisikilize wana wa Mungu, nina mengi ya kusema, lakini muda wetu ndio huo unayoyoma. Nina mengi ya kukueleza. Mungu anamwambia kabisa kabisa Elia, sikia, utakaa hapa, utakunywa maji haya, nimeshaagiza kunguru hapa, wanapajua kunguru watakuletea chakula hapa, kaa hapo. Kwa hiyo kila jambo lina majira yake. Akakaa pale, akala, anakula nyama, anakula mkate, maadamu amekaa pale ambapo Mungu amemwambia akae. Yale maji yakakauka, na kwa sababu yamekauka kunguru hawezi kuja tena. Mungu akamwambia nenda Serepta, kule nimeagiza mjane, yeye atakulisha. Ukienda mbio utaanza kuhangaika kwa sababu umemwacha Mungu. Taifa la Israeli likaambiwa mtakuwa mnatembea mkifata ile nini ile nguzo ya moto. Usiku hamtakwenda gizani, mchana hamtapigwa jua. Leo kuna watumishi wanatumika vibaya, wanahangaika, wanalalamika, unajua tunamtumikia Mungu Bwana. Unamtumikia Mungu yupi ambaye hajali kazi yake? Wako wengine ni wenyewe talikurupuka, wengine wanaitwa wakukurupuka mbio. Mimi naona watu wanakufa dhambini, walianza kufa kabla hujazaliwa. Yaani kuna watu huwa wakati mwingine natamani hata niwatandike. Kijana mmoja akaja nyumbani, anapita, anabahasha, akaniambia, baba, nimekuja, mtunza hazina yupo? Nikaambia sasa hivi hayupo, ametoka. Ulikuwa unasemaje? Nina hela, nina mafungu ya 10. Nikasema yalete hapa, akija nitampa. Akanikabidhi. Kuingia ofisini na hesabu nakuta yanatosha matairi 4 ya gari yangu. Nilifunga ofisi haraka, nikashuka mjini, nikayavua yale ya zamani yote, nikaja na mapya. Eti kale kamtu kanapitia hapo jioni kanasema, mzee, matairi haya hela ni ile niliyokupa. Nikataka ona haka. Hivi leo wanangu, leo hivi leo, hebu simama mwanangu wewe. Hata nyinyi yeyote tusimame. Eti leo katoto kama haka njoo hapa. Eti katoto kama haka kako kanisani. Eti alafu kaseme, unajua uone mfano tumbo linaanza kutoka toka. Eti kanasema, unajua sisi ndio tunamulisha yule mzee. Muwe na adabu. Wewe mnaweza mkanilisha? Kabla hakajazaliwa nilikuwa nakula, ulikuwa wewe unanilisha.
Haya baba, nenda. Unaona makosa mnayofanya? Yaani uwepo usiwepo, mimi nitafanyaje? Elewa hiyo. Ndiyo hiyo mitihani, unapewa kahera kidogo kakunisaidia unipe twende kazini. Uko hapo kanisani, nimekuambia sasa hizi hela ilikuwa tukimaliza kama chombo kile cha sadaka mnaniletea. Lakini kwa sababu ni vidogo vidogo hivi, dogo huu unanitunzia. Nikizitaka wakati wowote sileti maombi. Mimi nakuja na kuambia niletee zile hela. Sasa mwingine nakuwa ni mbinde. Niliwahi kuuguliwa na mtoto, mtoto ameugua, mtoto amezidiwa, hali mbaya, inahitajika pesa. Namwambia mtunza hazina, jamani, hebu niletee pesa tukimbize mtoto hospitali. Ah, hizi ni za ujenzi. Sasa ni za ujenzi, unajengea nani wakati huyu anakufa? Yaani wakati mwingine vichwa vyenu si vinakuwaje? Hela zetu, hela zenu. Wewe nani anakuhesabia hela zako kwenye pochi yako? Kwenye pochi zenu nani anawahesabia hizo hela zenu? Sasa kwenye vyombo ndio mhesabu, mnatoa macho pale, hizi ni hela za kanisa. Kanisa ni nani? Namaliza maliza naondoka. Kwa hiyo uwe makini. Kila jambo lina majira yake. Kila jambo lina majira yake. Nataka nikwambie utege masikio vizuri. Ngoja nikuonyeshe mstari mwingine, labda utakuwa wa mwisho baba yangu, naona umekwisha, tunamaliza. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 15. Nisomee baba yangu.
Mathayo sura ya 2 Mstari wa 13 mpaka 15.
Mstari wa 13.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema,
Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Ndio baba.
Akasema, ondoka
Akasema, ondoka,
umchukue mtoto na mama yake,
chukua mtoto na mama yake.
ukimbilie Misri.
Ufanyeje? Nani huyu anasema?
Malaika
Anamwambia nani?
Yusufu,
Yusufu, ondoka, kimbilia Misri. Sikia. Malizia baba.
ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie.
Unaona?
Kwa maana Herodi anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Kuna wakati mwingine unawindwa. Shetani anakuwinda akumalize. Lakini unaona Mungu anamwambia aamke asubuhi, achukue mtoto wakimbie, wakwende wakimbie. Huyu ni Mungu ambaye angesema muache tu shetani asogee hapo nimpige. Lakini anasema kimbia mwende. Na Yusufu anaamka asubuhi anasema Mariamu, tuwai twende, tuwai twende. Asitukute hapa. Kila jambo lina majira yake. Na akakimbia akaenda akakaa Misri. Na baada ya kukaa Misri, sikiliza nikuonyeshe 12 baba. Mathayo, Luka 12:19.
Mathayo 12,
19.
Mathayo 12:19. Hata teta wala hata paza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani.
Sio hiyo Mathayo. Ni Mathayo au Luka? Ni Luka.
Labda itakuwa ni Luka.
Luka 12.
Luka 12:19. Luka 12:19.
Hebu tuone kama ni hiyo.
Kisha nitajiambia, nafsi yangu.
Hapana. Sio hiyo. Baada ya Farao kufa, Herode kufa.
Mathayo sura ya Ya pili mstari wa 13. Ndio huko ilikuwa tujamaliza bado hapo. Hiyo hiyo Mathayo sura ya pili mstari wa 13 mpaka 15. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herodi anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndio.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herodi, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu.
Unaona?
Ndipo Herode alipoona ya kuwa.
Inatosha. Kwa hiyo unaona alikimbia akaenda akakaa na mtoto mpaka alipokufa aliyekuwa anamtafuta mtoto. Wakati mwingine shetani anakuwinda kweli kweli. Hutakuwa salama kama hutasikiliza. Kuna watu wengine wamekufa kabla ya wakati wao. Kwa hiyo ukae utulie, kila jambo lina majira yake. Uliokoka okokaje ukajikuta huko kanisani? Mwingine anaokoka anajikuta yuko kanisani, baadaye anarubuniwa. Twende kule kwetu, anaenda tu, mtu anajiondokea. Lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wanaweza wakakaa kanisani, wakaondoka kanisani, lakini wakaenda kuangamia kwa sababu wametoka kwa baba yao. Paulo anazungumza kabisa, anasema ni mimi niliyewazaa katika Injili. Kwa hiyo Injili inazaa. Paulo aliwazaa, ni watoto wake. Unatakiwa akuseme, baba akuseme hivi kama mtu mmoja, nataka nimalizie, mtu mmoja anayeitwa jina zuri kabisa Epafrodito. Akuseme kama Epafrodito wa Filipi 2:25. Epafrodito, ufanane na mtu huyo. Nampenda kijana yule. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ni wa 25. Sikiliza.
Wa Filipi sura 2 mstari 25. Lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito,
Unaona, sikiliza Paulo anavyojisifia. Niliona ni vizuri ni mtume Epafrodito kwenu. Ndio.
ndugu yangu mtendakazi pamoja nami,
Ona, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami,
askari pamoja nami,
askari pamoja nami,
tena ni mtume wenu, ni mhudumu wa mahitaji yangu.
tena ni mtume wenu, ni mhudumu wa mahitaji yangu. Sikiliza huyu mtu. Bado endelea baba yangu.
Kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi, kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote,
Alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote,
akahuzunika sana,
akahuzunika.
kwa sababu mlisikia ya kwamba alikuwa hawezi.
Ona, hata alipoumwa alikuwa hawezi.
Kwa maana alikuwa hawezi kweli
Ona, alikuwa hawezi kweli kweli kweli, karibu na kufa.
kweli kweli, karibu na kufa. Lakini Mungu alimhurumia,
Ona, Mungu akamhurumia.
wala si yeye peke yake,
Sasa Mungu hakumhurumia yeye peke yake, akanihurumia na mimi, kwamba Epafrodito akitokea akafa, mtumishi wangu Paulo atateseka.
ila na mimi pia.
Kwa hiyo akakataa, akasema Mungu alinihurumia na mimi pia, ili aendelee kuishi, maana analolifanya katika maisha yangu mimi anapokuwepo. Nasikia raha kumuona. Wewe unajisikiaje? Baba yako anakusemaje? Anakusemaje? Wanadamu ni waajabu, watoto wangu. Wengine mtoto kabisa umemfundisha, umemuombea, umekaa naye, anakuja kuondoka tu, anaamuka tu kama kichaa asubuhi tu, huyo humuoni tena. Ameondoka hivyo. Amerubuniwa. Na shetani anakuondoa kabisa kwenye matiti ya mama yako, hutanyonya. Ndio maana unaona wengine wameharibikiwa, lakini watu wanakuwa waaminifu. Mahali pengine Biblia inasema ujilinde kama ayala. Ayala ni mnyama, ana akili.
Sungura ni mnyama ana akili. Mama yake sungura alipomzaa, kwa vyovyote alimfundisha, akamwambia, wewe sikia, ukiona kitu kinaitwa mbwa usije ukajaribu kusimama. Kwa hiyo mtoto yule akashika. Mtoto anapokimbia mbwa yuko nyuma, hakuna namna atasimama. Maana anajua akisimama tu salamu ni meno. Alifundishwa akaelewa hilo. Lakini wewe unashindwaje kushika? Wakati mwingine mbwa anakimbia nyuma, anapiga kelele, we, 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 we. Yule sungura hata simama, hata angepigaje kelele. Maana alifundishwa ikaingia kwamba huyo sio anko. Mungu wa Ibrahimu awabariki sana. Baba yangu, Mungu akubariki sana. Muda wetu umeenda, nikuombe usimame kwa miguu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Mungu awabariki mno, awalinde, awatunze, awahifadhi. Kama Yesu akikawia, tuonane tena ya pili. Na kama Yesu akiwahi, basi tukutane kwetu nyumbani. Ninajua wengine mnasafiri, mkikanyaga mji wa Arusha, tuko pale Arusha. Ukitokea umekanyaga mji wa kule Musoma, Tarime, tuko hapo pia, utatukuta. Hizo ndizo anga zangu mie. Kama siko Arusha, niko Mugumu Serengeti, niko Tarime mjini. Hayo ndiyo makazi yangu. Kwa Dar es Salaam huwa nimekuja tu kusalimia kama nilivyokuja. Kwa hiyo nimepata siku tatu nimewasalimia. Yashikeni hayo, yawekeni kwenye mioyo yenu. Na Mungu awabariki sana sana. Weka mkono wako mmoja juu. Mkono wako wa kulia weka juu, mkono wako wa kushoto weka kwenye kifua chako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwanao ninakushukuru. Wewe pekee ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Hajawahi kuweko Mungu mwingine na wala hata kuweko Mungu mwingine. Wewe ni wa pekee unayestahili kuinuliwa. Wewe ni wa pekee unayestahili kusujudiwa. Wewe ni wa pekee unayestahili kuabudiwa. Wewe ni wa pekee, ni Mungu wa kweli. Hawa ni watoto wako wa kike na wa kiume. Mikono yao iko juu, ishara ya kupokea chochote kutoka kwako. E Mungu, ninakusihi kila mkono ulioinuliwa juu, Baba yangu ukashuke na kitu. Baba yangu ukashuke na kitu. Baba yangu, mkono huu ukashuke na kitu. Ukabariki watoto hawa, ukalinde watoto hawa, ukapiganie watoto hawa, ukatetee watoto hawa. Fahamu zao ziendelee kufunguka, kuelewa kwao kuendelee kuongezeka, waendelee kukua. E Mungu wa mbinguni, uendelee kuwabariki Bwana. Leta fedha mikononi mwao, maana wamejifunza ya kwamba fedha haiwezi kuwatoa kwako. Wamejifunza ya kwamba fedha ni sawa na mavi, haziwezi kuwatoa kwako. Mungu wangu na Baba yangu, walinde, uwatetee na kuwapigania Mfalme. Hata wale ambao shetani anakusudia kuwaua, kwa mamlaka ulionipa nazuia mauti. Ninaizuia mauti na kataa.
Amen.
Mauti haitawakaribia kabisa.
Amen.
Bwana, ukawalinde na kuwatunza, ukawalinde watokapo, ukawalinde waingiapo. E Mungu wa mbinguni, walinde wake zao, walinde waume zao, walinde watoto wao, walinde wazazi wao. Mungu, usiwaache na usiwapungukie. Asante kwa watumishi wako viongozi uliowaweka mahali hapa kwa makusudi. Natamka baraka juu yao, kusudi lako jema likatimie.
Amen. Amen.
Uwahifadhi na uwatunze Baba yangu, uwafanyie wepesi kwa kazi hii, uwatetee watokapo, uwatetee waingiapo.
Amen.
Nimewaacha mikononi mwako Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Warmly welcome you to Ecclesia Believers Church channel. Thank you for watching and God bless you.